Sasa hizi tuna jambo dogo kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo tukaomba kwa wenzetu bodi ya ligi tutumie nafasi hii na sisi kupenyeza ajenda yetu ambayo inahusiana na mchezo wa kesho. Kwetu sisi Simba utakuwa ni mchezo wetu wa mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani wa Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo huo kwa heshima yake tunauita Goodbye Home, ambapo baada ya hapa michezo yetu miwili ya mwisho tutakwenda kuimalizia nyanda za juu kusini kwa maana ya Mbeya pamoja na Songea. Kwa mchezo wetu wa kesho tumeandaa matukio ambayo yatakuwa ni maalum kwa ajili ya kuaga mashabiki wetu, lakini vile vile kuwashukuru mashabiki wetu ambao kwa msimu huu mzima wamekuwa nasi bega kwa bega. Wote mnafahamu ya kwamba msimu huu Simba hatukuwa vizuri sana, lakini mashabiki wetu wameendelea kutuunga mkono, wameendelea kutuamini. Tumepoteza kila kitu msimu huu kwa maana ya ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini bado mashabiki wetu wameendelea kutuunga mkono. Mechi ya juzi dhidi ya KMC walitaraji pengine mashabiki wangekuwa wachache uwanjani, lakini mashabiki walikuwa wengi kana kwamba tunawania ubingwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba bado wana mapenzi na timu yao na wameshakubali ya kwamba msimu huu tumepoteza, na hiyo ndio sifa kubwa ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, kwanza ukiachilia mbali na kwenda kulipiza kisasi, kwa sababu Mtibwa walitutia huzuni kwenye mechi ya kwao kule Manungu, tukapata sare ambayo ilichangia kwa namna moja ama nyingine kutupotezea ubingwa wetu msimu huu. Kwa hiyo wamekuja nyumbani kwa Mkapa na kwenda kuwauliza ile sare waliipataje, kama ni matope yaliwasaidia pale Manungu ama ni ubora wao, itafahamika kesho. Kwenye mchezo wa kesho kutakuwa na matukio mawili makubwa. La kwanza litakuwa ni tukio la kumuaga mlinzi wetu wa kati, beki kisiki kuwahi kucheza Tanzania, Pascal Segawawa, ambapo jana tumetangaza rasmi kumaliza naye mkataba na atacheza mchezo wake wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar ambao utakuwa ni mchezo wa mwisho kwake ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama ambavyo ilikuwa kwa Rally Bwalya, tunaotumia mchezo huo kwa ajili ya kumwaga Pascal Wawa ambaye ametumikia Simba kwa misimu mitano, na katika misimu minne tumepata ubingwa mtawalia. Katika misimu minne chini ya Pascal Sege Wawa tumecheza robo finali tatu za michuano ya CAF. Kwa hiyo anastahili heshima kubwa na pongezi kubwa. Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku maalum ya mashabiki wa Simba kumwaga Pascal Wawa, lakini vile vile Pascal Wawa kuwaaga mashabiki wa Simba baada ya miaka mitano ambayo amehudumu ndani ya klabu yetu. Lakini vile vile itakuwa ni tukio jingine maalum ambalo uongozi wa klabu ya Simba unawaaga mashabiki kwa sababu huu ni mchezo wa mwisho kwa hapa nyumbani, lakini vile vile kuwashukuru mashabiki kwa kuwa nasi bega kwa bega katika tukio hili la kuwaaga mashabiki na kuwashukuru. CEO bora kuwahi kutokea Tanzania Barbara Gonzalez kwa upande wa vilabu, sio akasema na Almas Kasongo, kwa upande wa vilabu atatembea jukwaani, majukwaa yote ambayo wanasimba atakuwa amekaa kwa ajili ya kuwashukuru na kuwaaga mashabiki wa Simba. Ataanzia kwenye tawi ambalo huwa linakaa opposite na uwanja, kwa maana tawi la mpira na maendeleo. Wale jamaa ambao huwa wanashangilia muda wote, tufungwe tushinde, wenyewe huwa wanashangilia. Atafika pale kwenye tawi la mpira na maendeleo, atawashukuru na kuwaambia asante.